Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe mfalme wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Jehova, ni wewe mfalme wa kuinuliwa. Haleluya, ni wewe, ni wewe mtakatifu, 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 mtakatifu uliye juu ya vyote, Bwana wa yote, wa kuabudiwa, wa kusujudiwa ni wewe. Naomba nguvu zako, utawala wako na neema yako katika asubuhi njema tena katika siku hii. Neema yako Bwana Yesu Kristo na upendo wako na uweza wako, ninaomba ukawe na sisi tena, ukatuongoze, ukatuwezeshe, na jina lako lenye uweza, nguvu na mamlaka likatukuzwe, na utukufu wako Mungu wa utukufu wote na Baba wa neema yote ukaendelee tena saa hii. Simama mwenyewe Mfalme Bwana, tawala wewe kwa uweza wako na kwa nguvu zako, mapenzi yako yakaendelee kutimizwa katika jina lako Yesu Kristo. Roho wako wa neema awe pamoja nasi. Ninaomba na utakaso kwa njia ya damu yako Yesu, nafsi, mioyo, kila msikilizaji, mtazamaji, hata katika familia zetu, katika malango yetu. Ninaomba utakaso kwa damu yako kwa taifa la Tanzania, kwa kanisa la Tanzania. Ninaomba utakaso wa damu yako e Bwana juu ya watakatifu wako, juu ya watumishi wako. Ninaomba utakaso kwa damu yako, na damu yako ikawanunue na wengine ambao hawako katika zizi waje katika zizi lako e Mfalme Bwana. Damu yako ikawaponye, ikawatakase, ikawauishe. Damu yako Yesu ikawainue, damu yako Yesu ikaturehemu tena asubuhi, damu yako ikatuoshe wakati wote tena, ikatupe kibali mbele zako Mfalme, Mfalme Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami naomba nguvu zako zituwezeshe, na zile nguvu za adui nazikemea zote kwa jina lako, nazivuruga zote, nazipangua kila mahali waliposimama. Asante Bwana kwa kuwa ufalme wako ni mkuu, wala hakuna cha kuweza kutuzuia, kwa sababu umesema hakuna kitakachotuzuia, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yetu katika jina la Yesu akazuia. Hakuna mamlaka na uwezo utakaoweza kutuzuia. Oh, bali wewe umetupa nguvu na uwezo. Simama wewe Bwana, na kusudi lako tuweze kutimiza yale mapenzi yako na lile kusudi lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, kwa jina la Yesu Kristo. Bariki ibada hii, bariki huduma hii, bariki vyote, mbariki kila msikilizaji, mtazamaji, na malango yake, familia yake na maisha yake yote, yakafanyike baraka na nguvu zako zikamjaze na ushindi akauone katika jina lake Yesu Kristo, Bwana Mungu wa utukufu wote. Roho Mtakatifu, naomba tufundishe, tuongoze katika huduma hii, katika neno la Mungu hili linahitaji mafafanuzi, linahitaji au funuo, na ni kwa Roho Mtakatifu. Linahitaji mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Oh, nisaidie, niongoze, tuongoze wote, tuwezeshe. Tunahitaji msaada wako, uwepo wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo na kukutakia baraka za Bwana Yesu Kristo, na karibia sasa tena kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Tunaendelea kujifunza neno lake lililo takatifu. Pole kwa changamoto, pole kwa mapito ambayo unapita, pole kwa misukosuko, pole kwa hayo magumu ambayo yamekuzongazonga. Neno moja hili kwamba litake kwa Bwana, Ukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Lakini pia Mungu anasema katika Yoshua 1:5, hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako. Ikiwa unamfuata Yesu, umemwamini Yesu, hakuna kitakachoweza kusimama kikakuzuia mwaka huu wote, miaka yote. Hakuna mamlaka wala uwezo upingamizi ambao utafanikiwa kinyume na lile kusudi la Bwana ulilopewa, utalifikisha. Maisha yako yatafika, ushindi wako utaupata, kwa sababu hakuna anayeweza kuzuia. Bwana ameruhusu. Yesu ni muweza na Mwokozi. Endelea kumtazama, endelea kuwa na wazo. Kichwa cha somo ambacho tumeendelea nacho tena, wazo kuu la kumtumikia Mungu. Wazo kuu la kumtumikia Mungu. Haleluya! Wazo kuu, wazo la kumtumikia Bwana, wazo la kiutumishi ndani yetu mwaka huu tena, mwaka huu tena tujazwe, mwaka ujao, miaka ijayo, nyakati tulizo nazo, wakati ulio nao, tujazwe ndani yetu wazo la utumishi, wazo la kumtumikia Bwana. Unajua, mawazo ni sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu, kimwili na kiroho, katika dunia hii na hata mbinguni. Taona kwamba Biblia inasema mawazo ya Mungu, na anasema mawazo yake ni ya juu sana, lakini anasema mawazo ya kwake si sawa na mwanadamu, mawazo yake sio mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu ana mawazo pia ndani ya moyo wake, ana mawazo na mawazo ambayo ni mema, anatuwazia mema, hatuwazii mabaya. Basi nao usiwaze mabaya, kwa sababu Baba yako wa mbinguni Mwokozi Yesu anakuwazia mema, anakuwazia mazuri. Hebu tuanzie na mithali. Kichwa ni kwamba wazo la kumtumikia Bwana. Wazo la Bwana litasimama milele na mawazo mengine yote yatakuwa batili. Lakini mwenye wazo la Mungu ndani yake, au mwenye mawazo ambayo yamechanganywa na neno la Kristo, yamechanganywa na wazo la kimbingu, atasimama. Kisoma Mithali 19, Mithali 19, Mithali 19 mstari wa 21, anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana, kusudio la Bwana, wazo la Bwana huwa linasimama. Lakini hila, mawazo yenye hila, mawazo yenye hila, ambayo anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Ndani ya moyo wa mtu kunaweza kukawa na hila nyingi. Mahali pengine katika Yeremia anasema, katika Yeremia sura ya 17 anasema moyo una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? Haya, kwa hiyo mna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu au mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana huwa linasimama, kusudi la Mungu huwa linasimama, wazo la Mungu ni wazo safi, lenye nguvu, lenye uhakika kuliko yote. Kwa hiyo tulijifunza pia tunapotaka kupata kitu cha ziada kilicho na nguvu zaidi, kilicho chema zaidi, basi inatupasa kuchukua wazo la Mungu, kwa sababu lenyewe lina nguvu kuliko mawazo yote, lina uwezo kuliko uwezo wa mawazo yoyote. Kwa hiyo uweza na uwezo wa wazo la Mungu ni kuu. Mna hila nyingi ndani ya mtu, lakini shauri la Bwana litasimama. Wewe kama umeshirikiana na Bwana katika kupanga, katika kuwaza, katika kuamua na katika utendaji wako, basi hilo litasimama, litakuwa salama kabisa. Na wengine wanawaza kwamba wakuangushe, wakudhoofishe, wakufedheheshe, wakuaibishe au wakuharibie. Basi ikiwa wazo lako na la kimbingu, yani vinashirikiana na ni Mungu alikupa na ni Mungu amekuruhusu, basi wewe utasimama tu, utaendelea tu, utasimama imara. Haleluya! Naomba tuangalie neno la Mungu katika Mambo ya Nyakati pia tena tusome katika Nyakati wa kwanza sura ya 16. Nyakati wa kwanza sura ya 16 inaeleza mambo ya kipekee hapa, mara baada ya Daudi pamoja na Waisraeli kulisimamisha, kulirudisha sanduku la Bwana mara baada ya kuwapiga Wafilisti, na mara baada ya hapo kwa sanduku la Bwana, sanduku la agano limerudishwa.
Kumbuka sanduku la agano hili lilikuwa limebeba ndani yake, limebeba neno la Bwana, amri za Mungu. Maanake neno la Bwana, maanake kulikuwa kuna nguvu au kulikuwa kumebebwa cha kimbingu ndani yake, na wakaweza kulirudisha. Sasa wanapolirudisha, mawazo yao na mwelekeo wao, tafakari yao ndani ya mioyo yao, nini wanaona wafanye? Sura ya 16 inatueleza mambo ya kipekee kabisa. Tunaona anasema 16:1, wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Akawabariki watu kwa jina la Bwana. Maisha ya baraka, wakapewa maisha ya baraka, wakapewa baraka wa Bwana mara baada ya kuliingiza sanduku. Alafu sasa wanaingia kumtukuza Bwana. Wazo la kumtumikia Bwana, wazo la kumtumikia Mungu, wazo sawa. Sasa twende tuingie mstari ule wa moja, tuanzie wa 9 tena, twende mstari wa 9. Mstari wa 9 pale anasema mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake. Mara baada ya kubarikiwa, mara baada ya kupewa baraka, alafu sasa wamwimbie Bwana, wamwimbie kwa zaburi na kutafakari ajabu zake. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, moyo ambao umejaa mawazo ya kumtumikia Bwana, wazo kuu la kumtumikia Bwana, sio kujitukuza wao au kujisifia wao. Mara baada ya ushindi, mara baada ya kupiganiwa na Mungu, basi wazo linalowajia, basi hekima iliyowajia kuona nini cha kufanya, wakaona wacha wamtukuze Bwana, wacha wamsifu Bwana, wamwimbie kwa zaburi na kutafakari maajabu yake na miujiza yake. Wakatafakari maajabu yake na miujiza yake. Hebu tafakari maajabu na miujiza ya Bwana mwaka wote ulioishi 2024, mwaka 2023, mwaka wa 2020, miaka iliyopita. Hebu tafakari wema na ukuu wa Bwana, maajabu yake ambayo amekuwa akikutendea, na moyoni mwako basi ukajazwe na wazo la pekee la kuendelea kumwimbia, la kuendelea kumwabudu, la kuendelea kumtukuza, wazo kuu la kuendelea kukaa nyumbani mwa Bwana na kutafakari wema wa Bwana na kutazama uzuri wa Bwana, uzuri wa Bwana Yesu wa kipekee kabisa. Haleluya! Bwana akubariki na wewe kama Daudi alivyosema, au akawabariki, nami nasema ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, kwa moyo mzuri wa kuendelea kutafakari hekaluni ya Bwana, kwa moyo ambao unakataa dhambi, moyo ambao unakataa dhuluma, moyo ambao unakataa uovu, moyo ambao unakataa mabaya, na ni moyo ambao unakubali kukaa nyumbani mwa Bwana, kutazama neno la Bwana, kumtazama Kristo peke yake, kutafakari hekaluni mwa Bwana ukuu wake na utukufu wake na mambo makuu, kama Waisraeli walivyofanya hapa mara baada ya ushindi na kulirudisha sanduku la Bwana. Na hapo wakaendelea sasa kumwabudu Mungu na kulisifu jina lake takatifu. Alafu anasema na ufurahi moyo wao, na ufurahi moyo wao, moyo wao wakapata furaha na shangwe ndani yao, nao wakamtumikia Bwana. Na anasema ni kwa wale wamtafutao Bwana, wale wamwabuduo Bwana, wale wanaotafakari ajabu zake, ambao wako tayari kumfuata. Anasema watu wa namna hii mioyo yao huwa na furaha, itakuwa na furaha. Watu ambao wamejiweka tayari kwa utumishi mbele za Bwana, ambao wao akili zao, mioyo yao, fikra zao na macho yao, nia zao za ndani ni utumishi mbele za Bwana Yesu, si utumishi wa mwingine au vitu vingine. Kwanza ni kumtumikia Bwana. Kipaumbele chao ni Bwana mbele, ni utumishi wa Bwana Yesu mbele, ni kazi ya Bwana Yesu ikae mbele yao na watawaliwe na hiyo. Haleluya! Kwa hiyo anasema au wamtafutao Bwana na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, ufurahi moyo wao unaomtafuta Bwana.
Na mstari wa 11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya! Mtakeni Bwana na nguvu zake na kutafuta uso wake. Jambo la kwanza, kumtafuta Bwana, kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Sio Bwana peke yake, lakini yeye pamoja na nguvu zake. Jambo hili unaweza ukalielewa kwa urahisi ukienda kwenye Agano Jipya, pale ambapo wanafunzi wa Yesu au watumishi wa Bwana Yesu hawa walikuwa wako pamoja naye kwenye chombo kimoja, wanasafiri kwenye maji, alafu Yesu akawa amejitenga, amekaa mahali tulivu, amekaa kwenye shelter. Biblia inasema ametulia, wanasema akaonekana amelala kama amelala usingizi, alafu ikatokea dhoruba, mawimbi, alafu chombo kikapigwa, wakaanza kupiga yowe wale wanaume, wakaanza kupiga kelele wale wanaume, wakaanza kuteseka wale wanaume. Oh, tunaangamia. Wanamwambia Yesu, si kitu kwako kwamba tunaangamia. Maanake watu hawa naonyesha kabisa walikuwa wanaye Yesu, lakini si pamoja na nguvu zake. Mioyo yao ilikuwa haijambeba Yesu pamoja na nguvu zake, kwa sababu tukiwa na Yesu pamoja na nguvu zake, lolote linapotokea lazima tutangulize kwamba tunalituliza kwa jina la Yesu. Lazima tuonyeshe kwamba zile nguvu zake tunazo ndani, na kwa sababu tunazo, tutaamuru kile cha adui kinyamazishwe, tutaamuru kile kilichotokea kinyamaze, tutakisemesha kwa jina la Bwana tukiwa na imani na ujasiri na ushujaa. Kwa hiyo hawa wakaanza kubabaika, kuhangaika, hivyo wanaonekana kwamba inawezekana walikuwa wajambeba Yesu pamoja na nguvu zake. Ndio sababu utaona mahali pengi alikuwa anawaambia, yenyi nishukuliane nanyi hata lini, ninyi wenye imani haba? Mahali pengine aliwakemea, alikasirika Yesu kwa sababu ya vile walivyokuwa katika hali ya kiimani huko ndani yao. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtake Bwana na nguvu zake. Umempenda Yesu, zipende na nguvu zake. Oh, unalitumia jina la Yesu, iamini na damu ya Yesu. Unaliamini jina la Yesu au damu ya Yesu pamoja na jina lake, pamoja na roho wake, ujazwe navyo tele, ujazwe navyo vyote. Mtake Bwana pamoja na nguvu zake. Bila nguvu za Bwana hatuwezi kuishi katika dunia hii kwa ushindi, kwa utulivu na kwa utakatifu. Lazima tuwe na nguvu zake, kwa sababu kuna roho ovu chafu. Sasa ili tuzishinde roho chafu ovu, lazima tuwe na nguvu za Bwana, tuwe pamoja, tuwe na Bwana, tumwamini Yesu, tuwe na nguvu za Yesu. Mkristo mwenye nguvu za Bwana anasema tuwe hodari katika Bwana. Hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari, mwe hodari katika Bwana, hodari katika uweza wa nguvu zake, hodari katika Bwana. Jina la Bwana litukuzwe milele yote. Hiyo ni Efeso 6:10. Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, katika uweza wake, tuwe katika uweza wake. Ukristo wetu, uchungaji, uaskofu, mashemasi, watumishi wote watakatifu wa Bwana wawe katika Bwana pamoja na uweza wa nguvu zake, waishi pamoja na nguvu za Bwana, watembee pamoja na nguvu za kibwana. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, siku zote. Hebu lione neno hilo, utafuteni uso wake siku zote. Waisraeli wanahaswa, wanaelekezwa, wanaambiwa jambo muhimu la kufanya ni kumtafuta Bwana na nguvu zake na uso wake tutafute. Kutafuta uso wa Bwana maana yake kutafuta uwepo wa Bwana siku zote, uwepo wa Bwana. Penye uso wa Bwana pana Bwana, penye Bwana pana uso wake, uso wake. Kumtafuta Bwana kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kutafuta uso wa Bwana, kuona uso wa Bwana. Tamani kuona uso wa Bwana tena mwaka huu, tamani mwaka huu tena uone uso wa Bwana kwenye maisha yako, katika utumishi wako, katika Ukristo wako. Tamani tena mwaka huu ukauone uso wa Bwana, uso wa Bwana ukaende pamoja nawe. Musa akamwambia Bwana, uso wako usipoenda pamoja na sisi usituchukue hapa. Mwambie Bwana, siwezi. Hapa ni mwanzoni mwa mwaka kabisa, na tuko katikati sasa ya mwezi wa kwanza, tuko katikati tayari, nusu ya mwezi tumeimaliza, tunaingia nusu ya pili tayari leo. Oh, neema ya Bwana Yesu ni kuu. Take Bwana na nguvu zake. Mwambie Bwana, siwezi bila uso wako mwaka huu, siwezi Bwana, magumu yaliyo mbele yangu, au vita au yote au mazuri pia yaliyopo, hata kama ni mazuri kabisa, bila uso wa Bwana Hatuwezi. Tunauhitaji uso wa Bwana, maanake tunahitaji uwepo wa Bwana, tuweze kwenda na uwepo wa Bwana, tuweze kwenda na yeye Bwana katika njia zetu zote, katika mambo yetu yote. Tunahitaji uso wa Bwana, tunahitaji uwepo wa Bwana. Maisha yetu, Ukristo wako, utumishi wako unahitaji uso wa Bwana, unahitaji uwepo wa Bwana. Anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Israeli, mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo, o wateule wake. Ewe mteule wa Bwana, zikumbuke ajabu za Bwana na kutembea pamoja na Bwana. Anazidi kuwasisitiza, wanazidi kusisitizwa, kukumbushwa, zikumbukeni ajabu zake. Kumbuka miujiza ambayo Bwana alifanya. Kuna namna ambavyo Mungu amekusaidia, kuna namna ambavyo Mungu ametusaidia sana mpaka sasa. Hata sasa unaponisikiliza, iko miujiza mikubwa ametenda, zikumbuke. Na wanatajwa wazao wake, tena watumishi wake, enyi wana wa Yakobo, wateule wake. Sisi ni wazao ambao tuna uzao kwa njia ya Yesu, tumerithi huku, tumerithi hapa naposoma hapa, uzao wa Yakobo, Ibrahimu, Isaka, tuwarithi. Haleluya! Kwa hiyo tumche Bwana, tumtafute uso wake, sisi tulio watumishi wake na wateule. Tumeteuliwa kwa neema ya Yesu, kwa damu yake Yesu tumeteuliwa. Anasema yeye Bwana ndiye Mungu wetu, mstari wa 14. Haleluya! Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Yaani mna maamuzi na maamuzi ya haki, maamuzi ya haki. Dunia yote imejaa maamuzi, maamuzi ya Bwana kwa wale wamchao. Dunia ina maamuzi safi kwa wale wamtumikiao. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu. Unaonaje ndani yako ukatembea huku natangaza Yesu ni Bwana wangu, Mungu ni Bwana wangu, yeye ni Bwana wangu, mfalme wangu. Unatembea ndani ya moyo wako umejazwa hilo, umewezeshwa na Bwana, na sasa unamtumikia na kutangaza yeye Bwana ndiye Mungu wangu, yeye Bwana ndiye Mungu wetu, Mungu wangu. Duniani mote imejaa hukumu zake. Moyo wako unatembea ukishuhudia namna hii, unaonaje? Ni jambo la maana sana, ni jambo la kipekee sana litakalo la kufurahisha Baba wa mbinguni akiona una uhakika ndani ya moyo wako wa kutangaza Bwana Mungu ndiye Bwana wangu, Yesu ndiye Bwana wangu, mfalme wangu, yeye ananishindia, ananiwezesha, ninamtukuza Mungu. Anasema likumbukeni agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, agano alilofanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka, agano alilolifanya na Ibrahim au tuseme Abraham, agano alilolifanya naye, agano alilolifanya naye. Maana yake tu watoto wa maagano, tunaishi kwenye agano, na agano letu na Bwana ni kumtumikia Bwana. Weka agano na Bwana. Agano pekee ni utumishi, ni uzao wa kikuhani. Sisi ni uzao mteule ulioteuliwa. Ukienda kwenye Petro kule anasema habari za mzao mteule, lakini pia ukienda kwenye kitabu kile cha Ufunuo anasema Yesu kwa damu yake alitununua tukaweza kutengenezwa na kuwa makuhani, watu watakatifu, aliochagua Bwana, aliowapenda Bwana. Jina lake litukuzwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sisi ni uzao, uzao uliobarikiwa, ambao ni uzao unaotakiwa kuwa na utumishi, ukuhani, ukuhani, makuhani wa Bwana, watumishi watakatifu wa Bwana. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo Yesu na mawakili wa siri za Mungu. Na nasema habari ya ukuhani katika Ufunuo sura ile ya 5, Ufunuo 5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Nimesoma Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Nao ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Maana yake tumepewa mamlaka, tunayo hati miliki kwa damu ya Yesu ya kupaingia patakatifu, ya kupamiliki hapa na hata kwenda kumiliki kule mbinguni. Neema ya Mungu ya ajabu kwamba ametusaidia, ametupatia kibali cha kwenda kumiliki kule mbinguni. Tunamiliki duniani na tunamiliki kule mbinguni. Tuwatawala kwa namna gani? Agano aliloweka na Ibrahim, yeye ameweka agano, nasi tumeingia kwenye hilo agano kwa njia ya Yesu Kristo na kwa damu ya msalaba. Tumeingia kwenye agano, tumekuwa wana wa maagano, wana wa manabii, tumekuwa watoto wa manabii, tumekuwa ukuhani, ufalme, watawala, wamiliki. Haleluya, haleluya, shukuriwe Bwana wa majeshi kwamba tuwamiliki. Mwaka huu tukamiliki tena kwa jina la Yesu Kristo, tukamiliki, tukaishi kitawala, kifalme, tukatembee na uweza wa kitawala, uweza wa kikuhani, mamlaka ya kiuungu, tukatembee nayo, tukaende nayo, tukasimame na hiyo. Likumbukeni agano lake la milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu, agano alilofanya na nani? Na Ibrahim. Na ndipo sababu tumefanywa kuwa ukuhani, watu wa miliki yake, ambao tunatakiwa kumiliki, ambao tunatakiwa kutawala katika jina lake Yesu Kristo. Haleluya. Ninaendelea mbele tena katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16, niende mstari ule wa 23. Mwimbieni Bwana nchi yote, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Mwimbieni Bwana nchi yote, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Nchi inapaswa kumwimbia Bwana, nchi inapaswa kumtukuza Bwana. Nchi yote, nchi yote imsifu Bwana. Huu ndio mpango wa Mungu, sio madhabahu zingine wala miungu, ila Mungu mkuu aliyeumba vyote aabudiwe, watu wamwabudu. Neema yake ni ajabu, ametupa kuwa na uweza wa kikuhani, mamlaka ya kumiliki, ili tumiliki nchi, nchi ipate kumtukuza Bwana. Mahali unapoishi uwe mtawala katika jina la Yesu na kumiliki, na uwe mtumishi wa Bwana. Hapo pamtukuze Bwana, nyumba yako na taifa letu. Mataifa yanatakiwa kumtumikia Bwana. Mungu ameyaweka ili amtukuze yeye. Mwimbieni Bwana nchi yote, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wokovu wa Bwana unatakiwa kutangazwa, na ndio sababu nimekuwa nikikushirikisha pia. Tunatakiwa tuende kule vijijini tukahubiri, na mimi nina huduma hiyo sasa. Nina huduma hiyo ya kwenda vijiji kwa vijiji, ya kwenda vijiji kwa vijiji. Kwa hiyo mwaka huu mzima tunatakiwa tusafiri kwenda vijiji kwa vijiji. Tunakuhitaji wewe, maombi yako, ushirikiano wako kwa mali, kwa fedha, kwa akili, kwa moyo wako, kwa kwenda na sisi, kwa vyovyote vile uhakikishe unatumika, unafanya kazi ya Bwana. Anasema tumtukuze Bwana, tutangaze wokovu wake siku kwa siku. Tutangaze. Maana yake ni kwamba tutangaze juu ya ukombozi alioleta Yesu Kristo, kwamba Yesu ni Bwana na Yesu atarudi mara ya pili, atarudi tena Yesu kuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo watu waokoke. Je, umeokoka wewe kwanza? Sio kasema unakuwa mtumishi wa Bwana alafu hujaokoka. Okoka kama hujaokoka. Ishi maisha ya wokovu, ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya wokovu. Kuna baadhi ya Wakristo hawajui habari ya neno wokovu. Wanasema, na wenyewe wanapinga wokovu. Wanasema unawezaje kuokoka kwenye dunia hii? Hivi inawezekana kweli? Kuokoka si baadaye. Hayo ni maneno ya wamataifa, watu wasio wa Kristo, watu wasiomjua Yesu, wa mataifa, yaani watu ambao hawajui neno la Mungu, hawajui wokovu, hawamjui Yesu, hawajaingia kwa Yesu. Wokovu, tutangaze wokovu wa Bwana kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Mwaka huu tena tukautangaze wokovu wa Bwana. Tangaza wokovu wa Bwana, tangaza matendo makuu ya Bwana Yesu, tangaza miujiza yake, tangaza uweza wa jina la Yesu Kristo. Hakikisha unamhubiri Bwana hapo ofisini, hata kwa matendo yako, hata kwa jinsi utakavyofanya kazi, kwa jinsi utakavyoishi hapo, itatangaza, itashuhudia wengine jinsi utakavyopingana na kukataa rushwa, jinsi utakavyopingana na kukataa uongo, jinsi utakavyopingana na kukataa kufanya miungu yao wanaoifanya. Wanafanya ibada za makafara pale, unasema mimi sikubaliani, unasema imani yangu hairuhusu. Kama wanasema tunakufukuza kazi, waambie basi nifukuzeni tu, kazi ziko nyingi sana. Yesu ana kazi nyingi, anazo tele. Yesu ana mbinu mbalimbali, ana njia nyingi za kuweza kukusaidia wewe ukafanikiwa. Usije ukakubali kuingizwa kwenye miungu. Tangaza wokovu wa Bwana. Umeokoka, unamwamini Yesu, wajue kwamba wewe ni wa Yesu, na Yesu hakuruhusu kufanya hizo ibada au hivyo vitu ambavyo ni vya kumpa shetani nafasi au utukufu. Wewe ufanye kumpa Yesu utukufu. Wazo la kumtumikia Yesu wakati wote. Tangaza wokovu wa Bwana. Anasema tutangaze wokovu wake. Haleluya. Mstari wa 24, wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Haleluya. Kwa sababu naendelea kusema na kualika twende pamoja vijijini tukahubiri. Kama huwezi kwenda, unasema uko kazini na una nafasi, basi achilia sadaka yako alafu iende kahubiri Injili. Hata kama unaona kwangu huwezi kuileta, kwamba unaona basi hakikisha unaweka kwa mahali pengine kwa mtumishi anayeenda kuhubiri kwa vijijini huko. Sio kafikiri napalilia kwangu tu. Hakikisha unahubiri Injili ya Yesu. Kama hujapendezwa au hujasikia, basi tafuta mtumishi mwingine ambao unaona hapa kweli unaiweka sadaka yako iende ikahubiri huko. Haleluya. Na mimi najua nitakwenda tu. Wako ambao lazima wakubaliane na mimi kwa neema ya Bwana Yesu, ili tukahubiri Injili ya Bwana. Haleluya. Kwa sababu yeye ndiye amesema tukahubiri, tukatangaze wokovu wake. Tangazeni, anasema wahubirini mataifa. Mataifa maana watu wasiookoka, watu wasio wa Kristo, watu ambao wako nje ya Ukristo, hao wanaitwa wa mataifa. Maanake bado wako kwenye hukumu mbaya, sababu Biblia inasema kwamba katika Marko sura ya 16, aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Marko 16 mstari wa 15 na kuendelea. Aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa tunatakiwa tuwatoe watu kwenye hukumu mbaya ambayo inatakiwa kuwajia kabla haijafika wakati. Tunatakiwa tuwahubirie, tunatakiwa tumtumikie Bwana, tunatakiwa tutangaze wokovu wa Bwana, tutangaze uweza wake, tuyatangaze matendo makuu ya wokovu wa Bwana Yesu aliyotuletea, tutangazie wengine shuhuda mambo aliyotufanyia makubwa. Ni muhimu sana kanisani turuhusu shuhuda. Lakini sasa madhehebu mengine hawataki kuruhusu shuhuda. Hata siku ya Jumapili kuruhusu shuhuda, hata watu wawili au watu watano washuhudie mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea. Inasaidia wengine kujengwa kiimani. Sasa wengine wameweka masheria ya dini tu, wanaona kushuhudia Jumapili sio sawa. Lakini wacha watu washuhudie. Kuna watu wametendewa mambo ya miujiza, wameponywa hapo hapo kwenye hilo kanisa au kwenye hilo dhehebu, hapo hapo wameponywa. Wakishuhudia jinsi walivyoponywa, itawapa na wengine kuendelea kuzidi kuimarika kiimani na kumshangilia Bwana. Tangaza wokovu wa Bwana, tangaza matendo makuu ya Bwana, wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake, maajabu ya Bwana jinsi alivyo. Haleluya. Mstari wa 25, kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na wa kuogofywa kuliko miungu yote, kuliko miungu yote, miungu yote iliyowekwa Tanzania, popote ilipowekwa miungu, Kwa jina la Yesu. Tanzania ijue. Hapa amesema nchi ishangilie, nchi ihubiri, nchi ijue, nchi itangaze, nchi msifu Bwana, ijue ya kwamba yuko Mungu. Hiyo miungu si chochote, wala haina uhalali na mamlaka ya kutuonea wala ya kutawala. Watawala ni wana wa Mungu waliopewa jina la Yesu, ndio wanatakiwa kutawala, ndio wanatakiwa kutawala, waishi kitawala, waishi na umiliki, wana hati ya kumiliki. Miungu haina hati ya kumiliki, miungu haina kiti cha kuweza kukaa milele, lazima ibomoshwe, iondoshwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo lazima ijue. Haya anasema kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Hofu yako kuu sio kitu kingine. Hofu kuu ndani yako ni kuhofu mbele za Bwana, ni kuhofu mbele za Bwana, yaani kutetemeka mbele za Bwana, kwamba Bwana, kazi ya Bwana, kwamba leo nimefanyaje, mwaka huu nifanye nini kwa ajili ya kumtukuza Bwana, kwa ajili ya kumpendeza Bwana, kwa ajili ya kumtumikia, niwe nimefanya utumishi, utumishi wa Mungu. Maisha yetu ni utumishi. Maisha yetu yote yanatakiwa kuwa utumishi. Maisha yetu, tembea yetu, maneno yetu, mawazo yetu, upatikanaji fedha wetu, utajiri tutakaopata, kila kitu tutakachotupata, iwe ni utumishi mbele za Bwana. Sio kwa upata utajiri ukawa kama yule aliyeambiwa, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Maana yake amepata utajiri alafu akajisahau, akamsahau Bwana. Pata unachopata, tukuze Bwana. Miungu ijue ya kwamba Tanzania ni Tanzania ya Mungu mkuu mtakatifu. Tanzania ni mali ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Tanzania ni mali ya Bwana Yesu Kristo, sio ya miungu. Kwa damu ya Yesu, kule bungeni ijulikane, kule Ikulu ijulikane, kote ijulikane. Tanzania ni Tanzania ya Mungu mtakatifu, ameiumba Jehova Bwana, na ndiye anapaswa kuabudiwa na kutukuzwa kwa taifa hili. Yeye ni Mungu anayelinda Tanzania, anaitetea Tanzania, ambaye ameisaidia, anaisaidia. Kwa kuwa yeye ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, tumwabudu, tumtumikie. Hakuna kingine chochote cha kutuzuia, kwa kuwa yeye ni Mungu juu ya miungu yote, na uweza wake ni mkuu juu ya yote. Maana miungu yote ya watu si kitu. Mstari wa 26 anasema, maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Bwana ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya, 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 haleluya. Maana miungu yote ya watu si kitu. Watu wenye miungu, usitishwe na miungu ya hapo ofisini, ukatetemeka tetemeka kwa huyo mkurugenzi, ukatetemeka tetemeka kwa huyo bosi wako, meneja wako, ukatetemeka tetemeka hapo. Usitetemeshwe na makafara wala na masanamu wala na chochote, usitishike. Unaye Yesu, mwambie Yesu, wewe hapa tawala, wajue kwamba ninawe Yesu, na kama watanifukuza kazi, Yesu utajipa kazi nzuri tena kuliko hii, yenye mshahara mzuri kuliko hii. Na sasa naomba wewe ijulikane kwamba wewe ndio Bwana wangu. Nakataa ushiriki wa miungu. Haleluya! Miungu ya watu si kitu, si lolote. Miungu ya watu, uchawi walio nao, maagano mabaya walio nayo, na vitu wanavyovijivunia ambavyo si mpango wa Mungu, si kitu. Anasema si lolote, si chochote, ila Bwana, ila Bwana, ila Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na furaha zipo mahali pake. Nguvu na furaha zipo mahali pake. Heshima na adhama ziko mbele za Bwana, na nguvu na furaha kwa Bwana iko kupewa heshima. Yesu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Heshima mbele za Bwana, adhama, kumtukuza Bwana, kumsifu Bwana, lakini kwake kuna nguvu, tena kuna furaha. Kuna nguvu na furaha zipo mahali pake. Kwa Bwana tunamtumikia kwa sababu tutapewa furaha ya kweli, tutapewa amani ya kweli, tutapewa baraka za kweli, Tutapewa ushindi wa kweli, tutaipata haki ya kweli, tutaupata utajiri wa kweli, tutapata uweza wa kweli, tutapata kila kilicho cha kweli, kilicho sahihi. Kwa Bwana tunapata vyote, vyote ni sahihi, vyote ni furaha, furaha ya kweli. Unatafuta furaha ya kweli, iko kwa Bwana. Tumikie Bwana, atakupa furaha. Mtumikie Yesu, atakujaza furaha. Yesu atakujaza furaha ya kweli, amani ya kweli, utajiri wa kweli, baraka za kweli. Utapata maisha ya kweli kweli yaliyo sahihi mbele zake. Mtumikie Bwana, mtumikie Yesu, mtumikie. Weka wazo lako kwake kumtumikia, utaona furaha, maisha ya furaha. Vinginevyo utabaki tu katika misukosuko na mahangaiko. Utateseka, utahangaika, utababaika, utasumbuka. Oh, haleluya! Bwana akuwezeshe, akusaidie. Nguvu na furaha ziko kwake. Mstari wa 28 anasema, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu. Utukufu tunarudisha kwa Bwana. Maisha yetu yote na mambo yetu yote, mafanikio yetu yote na kila kitu, tunarudisha utukufu kwa Bwana. Rudisha utukufu kwake, rudisha utukufu kwa Jehova. Utukufu na heshima na adhamu tunarudisha, tunamtukuza yeye. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mwabuduni, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Tuwe watu wa ibada, watu wa kumwabudu Bwana. Mwaka huu weka nafasi, weka muda wa kusoma Biblia, wa kuimba nyimbo za Kikristo, hata ukiwa kazini, hata ukiwa unaendesha pikipiki, unaendesha baskeli, unaendesha gari, hata ukiwa unaendesha ndege, unaendesha meli, ukiwa popote, tenga muda, akili zako ziimbe, midomo yako itamke neno, itamke maarifa ya Bwana, imtukuze Bwana. Moyo wako waze, waze kumtumikia Bwana, waza kutumika mbele za Bwana kwa sadaka zako, kwa fedha unazopewa na Bwana, kwa kazi yako, kwa gari lako. Tumia vitu ulivyo navyo kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kumsifu, kwa ajili ya kumwinua. Haleluya! Peni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Kumbuka, hii ni baada ya Waisraeli kupiganiwa, kupatiwa ushindi, na wanafurahi kwa sababu wamerudisha kile cha Bwana. Bwana amewasaidia, adui zao wamepigwa, wameondolewa na wamebaki salama. Wewe na mimi tumebaki salama, tumepiganiwa, sio kwa nguvu zetu tunaishi. Sihubiri kwa nguvu zangu, hatuendelei kwa nguvu zetu, hatufanikiwi kwa uwezo wetu. Ni ujinga tu kwa mtu anayeona, tena inaitwa ni upumbavu, kwamba anafikiri amejiwezesha mwenyewe, amefanikiwa kwa nguvu zake mwenyewe. Mungu ndiye anayetenda, Bwana ndiye mtendaji. Kwa hiyo tunarudisha utukufu na sifa kwake, tupeleke mbele zake tulivyo navyo vimtumikie. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Mwabuduni Bwana, kumtumikia Bwana, kumsifu Bwana. Mwabudu Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa ajili ya utakatifu wake. Mwabudu wakati wote, wakati wote, kwa uzuri wake. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Mstari ule wa 30 anasema tutetemeke mbele zake. Na kati ya vitu Bwana anavitaka kuviona sana ndani ya mioyo, ndani ya moyo, Mungu anasema anatafuta tafuta moyo ulio na kumcha na kutetemeka na kutii na wenye neno lake. Ndivyo Biblia inavyosema. Na mahali pengine anasema Mungu anaiangalia au anauangalia moyo ambao ndani yake mtu ambaye akisikia neno la Mungu anatetemeka ndani yake. Mtu ambaye akisikia neno la Mungu anasujudu, anasikia uwepo wake, ananyenyekea mbele zake, alisikia neno lake. Mungu anataka moyo wa namna hiyo.
Moyo uliojaa wazo takatifu, nyenyekevu, tumikie Bwana. Tetemeka mbele za Bwana, tetemeka mbele za Bwana nchi yote. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, na waseme katika mataifa, Bwana ametamalaki, Bwana ametamalaki. Haleluya! Na waseme kwamba Bwana ametamalaki, Bwana ametukuka, Yesu ametukuka, Yesu amenipenda. Nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa kila kitu changu. Weka agano na Bwana, mwambie Bwana, sasa ninatamani kila kitu changu, kuanzia kichwa, akili, moyo, macho, mikono, miguu, oh, kila kitu changu, mali nilizo nazo, niwe mtumishi wako, najikabidhi kwako, najiachilia kwako, niwe mtumishi wako, nikutumikie kwa vitu na kwa roho na kwa mwili na kwa kila kitu, nikutumikie. Tumikieni Bwana, kwa kuwa Bwana ametamalaki, Bwana ametawala, Bwana ameinuliwa. Bwana ni mtakatifu, mwenye kujaa neema na rehema, anayetupenda, ametupenda upeo. Apewe sifa na utukufu na heshima na mamlaka. Yeye ni mwaminifu na wa haki, aliye Baba, aliye Bwana, aliye Jehova, ni mfalme, atukuzwe milele. Peni Bwana utukufu na heshima. Tetemekeni mbele za Bwana, mwabuduni. Jazwa roho ya ibada, jazwa roho ya ibada, ikae wakati wote ndani ya moyo wako, ndani yako, nafsi yako ijazwe, ijazwe kumtumikia Yesu, kumsifu Yesu, kumtazama Yesu kila wakati na kila saa, kila wakati na kila saa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Oh, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumuabudu ila ni wewe Yesu. Baba wa utukufu, Mungu wa neema na rehema, ninasema asante kwa ajili ya pendo lako. Ninasema asante kwa ajili ya fadhili zako. Ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye Bwana amepokea ujumbe wa neno lako. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu mwezeshe nafsi yake ikajazwe utumishi, nafsi yake ikajazwe kiu, akakutukuze wewe Bwana, akuabudu wewe Bwana, akajazwe na nguvu zako, kwa kuwa neno lako limetufundisha tukutake wewe Bwana pamoja na nguvu zako. Ninaomba utujaze na nguvu zako mwaka huu tena kwa ajili ya kuendelea kukutumikia kila siku, kila wakati. Nchi yetu ya Tanzania ikakutukuze wewe Bwana, ikakuabudu wewe Mungu. O, ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya taifa la Tanzania wakazidi kuongezeka watakatifu, watakatifu wakaongezeke, kanisa likaendelee kuongezeka nguvu zako, kanisa likaamke, kanisa likaamke pale lilipolala, watumishi tukaamke pale tuliposinzia, pale tulipochoka, pale tulipozembea. Nguvu yako tena ituinue Bwana.
Ituwezeshe kusimama tena kwa ajili ya kukutumikia kwa nguvu zote, sio kwa ulegevu, maana umesema amelaaniwa mtu yule akutumikiaye kwa ulegevu. Naomba neema yako ituepushe na laana hii ya utumishi wa ulegevu. Libariki na kuliponya kanisa lako, ili liwe ni kanisa lenye nguvu za Mungu. Lirudi sasa kwenye nguvu zako tena pale ambako tumesinzia. Naomba uweza wako, uamsho, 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 uamsho ndani ya kanisa la Tanzania, uamsho, uamsho kwa kanisa la ulimwengu, uamsho, uamsho Afrika na nje ya Afrika, uamsho Bwana ndani ya taifa la Tanzania, kwa kanisa e Bwana, yale yaliyolala yakaamke, yale yaliyosinzia yakafufuke, yale yaliyopoa yakapate kuwa moto moto, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Kanisa likawe ni kanisa moto moto, limejaa uweza na nguvu, limejaa na utukufu wa Bwana, limejaa na uweza wako e Bwana. Ninaomba neema yako na rehema zako, ninaomba na fadhili zako Mungu mwenye fadhili, ninaomba uponyaji wako Mungu wangu kwa kanisa, kwa taifa, nafsi ya mtu anayenisikiliza e Bwana, ninaomba ruhusu ndani ya moyo wake akajazwe nguvu mpya na uwezo mpya wa utumishi, akalitumikie shauri lako e Bwana. Mali zake, fedha zake akaziachilie kwa sadaka kwako, akili yake na moyo wake akauachilie kwa sadaka kwako, akaachilie kila kitu alicho nacho, akutumikie kwa furaha Bwana. Ninaomba wajaze watu wako furaha, furaha ya utumishi, furaha ya utumishi, furaha ya utumishi katika jina la Yesu. Ninaomba e Baba yangu, uweza wako wa kimbingu kamwezeshe kila mmoja wetu, tukawezeshwe kwa uweza wako kulitumikia shauri lako. Ninaomba uweza wako wa kimbingu kamjaze mtu huyu na nguvu zinazomwonea zikaanguke na kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo, na zile roho za giza zikaharibiwa na kuondoshwa juu yake saa hii, akapewe saa hii nguvu na uweza, akapewe saa hii uweza wa kimbingu utakaoendelea kuiangusha ile miungu iliyo katika nchi, iliyo katika boma, iliyo katika ukoo, ile miungu iliyoachiliwa, zile nguvu za uchawi na uganga. Miungu si kitu. Neno lako limetuambia hapa kwamba miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zako e Bwana, nguvu na furaha zipo mahali pako e Bwana. Baba, nami naomba ziachilie hizo nguvu, zitujaze, ziwajaze watoto wetu wakiwa kule shuleni, wakiwa nyumbani, vijana wa Kitanzania, vijana wa Kiafrika wakajazwe na nguvu za Bwana na furaha ya Bwana. Vijana wakakutumikia kwa furaha katika nguvu zako Bwana, vijana wakakutumikia katika uweza wa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Vijana wakavutwe, wakavutwe, wakavutwe na kulitumikia shauri la Bwana, shauri la Bwana, wakawezeshwe katika uweza wa nguvu zako, wakalindwe Mungu mwenye nguvu na utukufu na heshima, wakajazwe neema, wakajazwe rehema tena, wakawezeshwe tena katika uweza wa nguvu zako, wakalindwe tena, wakaongozwe tena, wakainuliwe, wakajaliwe tena kujaa utukufu na heshima na nguvu. Rehema zako Mfalme, gusa Bwana, ponya kanisa. Kuna mahali tumelala, kuna mahali tumesinzia, kuna mahali tumeenda kwa ulegevu kanisa, watumishi, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, barshuweka, mashemasi, walimu, mitume, manabii. Kuna mahali mambo hayajaenda sawa sawa Baba. Baba, naomba nguvu yako ituvute zaidi zaidi zaidi, tusitazame hela. Fedha imekuwa sehemu ya kusumbua wengi, fedha imekuwa sehemu ya kuvuta wengine, fedha imekuwa sehemu ambayo wengi wameitazama kuliko kutazama Yesu, kuliko kutazama huduma. Naomba nguvu yako iwahamishe watumishi kwenye mawazo ya fedha na mali. Nguvu yako ituvute kutumikia, mioyo yetu ijazwe zaidi upendo, upendo wa Kristo, upendo wako kutumikia, upendo wa kutimiza mapenzi yako katika ulimwengu. E Mungu Baba, e Mungu Mwokozi, e Mungu Mfalme, e Mungu Mtawala, e Mungu Mmiliki, e Mungu mwenye neema, naomba neema yako na rehema zako na fadhili zako zikaendelee kumiliki na kutawala katika jina la Yesu, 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 katika uweza wako na katika nguvu zako, mapenzi yako yakatimizwe Baba, na nguvu zako zikaendelee kutawala Baba. Kumbuka rehema, kumbuka neema, mfalme wetu na Bwana wetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu zako ziende nasi tena, ukawe ni mwaka mwingine tena umejaa baraka za Bwana, Mwaka mwingine tena umejaza na nguvu zako, tumejazwa nazo. Baba, tuongezee nguvu, tuongezee imani. Ongezea watu wako nguvu, waongezee na imani, nguvu ya kiroho, nguvu ya kukufuata, kukutumikia, imani ya kuendelea kuamini na kukufuata na kuitenda kazi yako. Tuongezewe imani na nguvu za Roho Mungu wa rehema katika jina la Yesu, ili kanisa lako liendelee kuponywa, ili kanisa liendelee kujazwa uwezo na nguvu katika jina la Yesu. Bwana wa utukufu, Baba mwenye nguvu, ninaomba tusaidie, tuvute kwako. Ninaomba nguvu ya uponyaji kwa huyo aliye na ugonjwa kwenye magoti, kwenye tumbo la uzazi, uvimbe uliokaa ndani, na uamuru toka saa hii kwa jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji ikuingie sasa, uvimbe toka ndani yake, achilia katika jina la Yesu Kristo. Madhara mabaya, maharibifu yaliyoujaza moyo wako, mawazo mabaya, toka ndani, ewe mawazo mabaya, toka ndani yake, mawazo mabaya, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Nguvu ya upingamizi juu ya kumtumikia Bwana, hiyo nguvu inayokupinga usitumike mbele za Bwana, na ikemea kwa jina la Yesu, na iamuru kutoke vita hivyo. Bwana apigane mwenyewe, akusaidie uweze kushinda sasa, uweze kushinda kwa jina la Yesu. Upinzani uharibike, utoke. Bwana amesema hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote, hakuna atakayesimama mbele yetu siku zote akatuzuia kuifanya kazi ya Bwana, akaweza kuzuia. Watashindana, watashinda. Wewe ushindanaye na mtu wa Bwana, mtumishi wa Bwana, naangusha uwezo wako na nguvu zako kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya upinzani na iharibike sasa, iachie huduma, iachie utumishi. Toka, achia anga, achia mitambo, toka, achia fikra na moyo wake, toka, achia kwa jina la Yesu. Maroho ya upinga Kristo yanayosambaa sambaa kwenye mtandao, kwenye intaneti, yanayosambaa sambaa kwenye upepo, ili kuvuruga na kuzuia watu wasipate neno la Mungu, kuzuia chochote, kwa jina la Yesu na wakatilia mbali, na haribu uwezo wao na angusha vitu vyao katika jina la Yesu. Hawatazuia kwa jina la Yesu. Moto ulaopita, pita, pita. Damu yako Yesu ina nguvu na uwezo na moto. Bwana, naomba uwezo wa kiungu umjaze mtu huyu, umjaze sasa. Amani yako iwe juu yake, furaha ya Bwana imjaze, awe na furaha ya Bwana ndani yake, avikwe uweza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante e Baba, naomba endelea kuziruhusu nguvu zako zitembee na watu wako, wasimame imara katika utumishi, katika kutumikia, katika furaha, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mweza, mwenye nguvu na utukufu na mamlaka, utukufu na heshima ni za kwako Bwana Yesu. Weza na nguvu ni zako Baba, Bwana wa utukufu na nguvu, umejaa uweza na mamlaka. Nami naomba iachilie kwa taifa la Tanzania, nami naomba iachilie kwa watumishi wako ndani ya Tanzania, nami naomba iachilie kwa wateule wako ndani ya Tanzania na Afrika pia, e Bwana, na hata kule kwingine pote katika ulimwengu. Uweza wa kiungu tuwezeshe, tutembee, tutawale, tumiliki katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Utukufu na heshima ni wako e Baba, endelea kumimina, endelea kutawala, endelea kutuwezesha katika jina lako. Wewe ni mkuu, umetukuka. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe na kuwezeshwa tena na tena, kila wakati na kila saa. Karibu tena na wakati mwingine na mwingine katika huduma hii. Kumbuka jambo muhimu pia kwenye YouTube channel hii, kusubscribe. Hapo kwenye simu yako kuna mahali pa kugusa kwenye kengele au mahali wamekuandikia subscribe, kuna mahali wamekuwekea share, like. Gusa hapo kwa utukufu wa Bwana. Toa maoni yako pia kwa ajili ya kazi ya injili inayoenda kule vijijini au hata ya huku mjini. Karibu sana kwa namna unavyoongozwa na Roho wa Mungu kutumika. Karibu pia ushirikiano wako kwa maombi na kwa sadaka kwa ajili ya safari za injili kwenda mikoani kuhubiri injili ya Kristo. Karibu sana, Kristo akuwezeshe. Nikupe namba ya simu. Namba ya simu ni 0787 62 75 91.
Namba ya Airtel hiyo ninairudia tena, 0787627591. Vodacom ni 0762282439. Narudia tena 0762282439. Hiyo ni Voda. Mungu akubariki na neema yake iwe pamoja nawe sasa na wakati wote. Karibu tena. Amina.